Nenda kwenye comments pale hasa za Yanga, unaona mashabiki wengi wana matumaini makubwa kama vile wameshafuzu, yani kama vile wanaona nafasi ya kufuzu ni kubwa mno kwa Yanga na possibility ya kutofuzu ni ndogo sana. Nini kinawapa hiyo nguvu ya kuwa na hamasa namna hiyo?
Sasa hapo kuna historia na masuala ya kiufundi.
Okay.
Historia inaonyesha kwamba msimu uliopita Yanga walifuzu kwenda robo fainali, walikutana na timu kutoka nchini Algeria na walicheza mechi hapa, CR Belouizdad akafa chuma 4-0.
CR Belouizdad
Leo tunazungumza Yanga anakutana tena na timu kutoka Algeria, anakuja kucheza nayo kwenye mechi ya kimaamuzi ambayo Yanga anahitaji kushinda goli lolote tu, 1, 2, yeye anaenda Yanga. Ule mwaka msimu uliopita Yanga alilazimika kushinda goli 4-0 ndo aende. Kwa hiyo msimu ule mashabiki wa Yanga wanaamini ilikuwa ngumu zaidi kuliko sasa hivi. Na hata kwenye hesabu msimu uliopita ilikuwa ngumu kuliko sasa hivi. Nafikiri inawezekana kwa sababu tu imekuja kwenye mechi ya mwisho safari hii. Kipindi kile wanacheza na CR Belouizdad walifuzu mchezo kabla mchezo mmoja, kwa sababu mchezo wa mwisho ulikuwa unaenda kumalizana Ahli Cairo. Kwa hiyo Yanga alifuzu mechi ya 5, mechi ya 6 akaenda kukamilisha ratiba na Al Ahly. Leo hii tunazungumza Yanga anakwenda mechi ya mwisho ndio inamhitaji ashinde ili aende robo finali. Kwa hiyo imani kubwa ya mashabiki kwenye historia inaonyesha kwamba msimu uliopita kimahesabu ulikuwa ni msimu mgumu zaidi kwa Yanga kwenye ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi kuliko msimu huu, kwa sababu msimu uliopita Yanga walilazimika kuifunga CR Belouizdad goli 4-0 ndo akafuzu kwenda robo finali.
kufuzu kuliko huu.
Msimu huu Yanga anahitaji ushindi wa hata goli moja tu anaenda robo finali. Kwa hiyo ndo maana hata mimi ukiniuliza kwenye mahesabu kwenye mizani nitakwambia mzani wa msimu wa mwaka 2023-24 kwenye hatua makundi ulikuwa mzito kuliko mzani huu ambao sasa hivi wa 2024-25.
Mm.
Kwangu mimi naona imekuwa rahisi sana, ingawa mechi sasa yenyewe ndio inaweza kwenda kuwa ngumu.
Twende kiufundi sasa. Na hata CHONI naye anaweza kuchangia kwa sababu ni kocha pia.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza pia kuchangia kwenye upande wa kiufundi kwa sababu aina mpinzani alikutana naye kipindi kile sio sana mpinzani alikutana na hata Yanga yenyewe pia sio kwamba ilivyokuwa ikicheza kipindi kile ndio full mkoko inavyocheza sasa hivi.
Kabisa.
Na hata mwalimu ni tofauti.
Technically na tactical, kimbinu na kiufundi, Yanga sasa hivi Prince Dube msimu uliopita hakuwepo na wote tumeona impact yake kwenye kikosi akicheza kama mshambuliaji wa kati.
Mpumelelo.
Sometimes anatumika pia kama false number 9 kwa sababu Dube ana uwezo wa kushuka chini akaja kusupport timu icheze itengeneze shambulizi. Lakini sio Dube tu. Mimi nataka kuwaaminisha Watanzania Clement Mzize wa msimu uliopita kiufundi na kimbinu sio sawa na Clement Mzize wa mwaka 2025.
Mm.
Wote tumemwona Clement Mzize sasa hivi uthubutu kwake umeongezeka, hali ya kujiamini imeongezeka, jambo ambalo limemlazimu Sead Ramovic awatumie Dube, amtumie na Mzize.
Hata dribbling yake kidogo imeimprove.
Kiufundi, yes, kiufundi inamsaidia kwa sababu Clement Mzize sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapoingia kwenye mechi timu pinzani wanakuwa wanatayari, wana ishara kwamba player to watch ni yule Clement Mzize.
Mm.
Tukimwacha ana uwezo wa kucut in, ana uwezo wa kudribble. Clement Mzize ukimpa mita 10 15 anakuburuza beki vizuri tu kama hauko vizuri. Sasa mchezaji kama huyu ameimprove, maana yake kwenye eneo la ushambuliaji kaishaongeza imani kubwa kwa mashabiki kwamba hii timu yetu sasa hivi kwa Mzize tuliokuwa naye wanaamini huyu Mzize huyu ni bora kuliko Mzize wa msimu uliopita.
Mm.
Kwa kiufundi muangalie Mzize kwenye shooting yake sasa hivi, shooting technique, kwenye shoot accuracy. Mzize sasa hivi kabakisha kwenye ligi kuu almost goli moja nafikiri afikie rekodi ya goli alizokuwa amefunga msimu uliopita kwenye ligi. Haya, toka hapo kwa Mzize na kwa Dube waangalie sasa hivi wachezaji kama Shadrack Boka ambaye msimu uliopita hakuwepo. Muangalie mchezaji kama Kibwana Shomari, namna ambavyo daraja lake la ubora limepanda. Alafu toka hapo waangalie wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki ambao kiufundi nao msimu wakati unaanza wa 2024-25 walionekana kama walianza kwa kuflop wa kuanza kwenye level kubwa. Lakini sasa hivi wote tunazungumza Stephane Aziz Ki amekuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye orodha ya wachezaji wanaohusika kwenye moment kubwa kuamua matokeo. Kwa kiufundi timu ina maboresho makubwa. Alafu sasa tukienda kiusahihi, timu imebadilisha benchi la ufundi. Style of play ya msimu uliopita ya Gamondi imetofautiana na ya Sead Ramovic sasa hivi. Sasa hivi Ramovic ukiangalia Yanga Wachezaji kwenye maeneo mengi wana rotate, wanabadilishana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ya kiufundi hamwezi nyinyi wachezaji kubadilishana nafasi kama uwezo wenu sio mkubwa, hamjuani ubora na udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo technically na hata kwenye upande wa kimbinu, Sead Ramovic amekuja na mpira wa tofauti. Huyu Ramovic yeye anaweza akahitaji pasi mbili tatu kufika kwenye final third.
Kwa maana hiyo Yanga hii ya mfumo wa Ramovic ina mchezo bora kuliko mchezo wa Gamondi ambao unamhitaji atumie muda mrefu kufika golini.
Gamondi alikuwa anahitaji muda mrefu kupossess, kupiga pasi mpaka afike golini. Sead Ramovic yeye anacheza kwenye transition zaidi, kwa hiyo yeye pasi mbili tatu mwendo. Kwa huyu advantage ya Ramovic, ana uwezo wa kufika kwenye box mapema kwa sababu yeye anatumia pasi chache kulifikia goli, kwa sababu yeye anachoamini, ili nifike golini sihitaji kutumia pasi nyingi kurotate kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye swala la kimbinu Ramovic na Gamondi wanatofautiana big time. Kila mmoja ana falsafa ambayo anaiamini, na so far Ramovic falsafa yake inamlipa kwa sababu nimeona hata kwenye ligi vile vipigo ambavyo Gamondi alikuwa anavitoa msimu uliopita watu walikuwa wamevimisi mwanzo wa msimu huu. Ramovic alivyojipata na timu yake karejesha hiyo rhythm kwenye timu.
Kavitoa
Sawa, pesa hii kwa Young Africans ile ambayo ilifanikiwa msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu unadhani kwanza ni msimu, kwa msimu uliopita nini ambacho kiliwafanya walifanikiwa mpaka kufikia kwenye zile level, lakini kwa huu msimu ni kitu gani kimepungua ambacho wanatakiwa kukiongeza ama kukifanya mara mbili ya kile ambacho wamekifanya kwenye ule msimu uliopita ili Yanga iendelee kuwa bora na ivuke hatua ambayo mwaka jana iliishia?
Ndio.
Kwa sababu ili tuione kwamba imefanya changes, lazima kwenye ule msimu ambapo mliishia mdabo muende juu zaidi ya kile ambacho mlikifanya.
Ndio. Ndio. Yeah, kwa hiyo tuna expect waende nusu finali msimu huu.
Yes, ehe.
kabla hawajaingia robo.
Expectations ni kwamba msimu uliopita walifikia robo finali, si ndio? Kwa hiyo msimu huu inabidi wajipapatua wakwende nusu finali, lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu, hata kama wakigota robo finali, still kwenye kutengeneza timu na kwenye mipango, mimi naona bado wako kwenye hatua nzuri. Labda itakuwa bad kama wakikitokea wameshuka na kuishia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wakiweza wakaishia robo tena, then next time ndo tunaweza tukaanza kuwadai nusu finali, kwa sababu hii ni michuano ya ligi ya mabingwa na unakutana na mabingwa wenzio.
Ndio.
Kwa hiyo si rahisi kwa namna yoyote ile, lakini kama ukiwa squad inakuwa ni ile ile ya nyakati zote, inakwenda inajirudia, then tuna expect kwamba baadaye inabidi uweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans bado wanahitaji kuangalau kurejea tena kwenye robo finali, kuwa na uzoefu wa kupita makundi, then baada ya hapo, kwa sababu unaona namna ambavyo wanakuwa wanasuasua kuvuka hatua ya makundi, then baada ya hapo wakishafanikiwa hilo jambo tunaweza tukaanza kuwadai kuweza kufika nusu finali, lakini kwa sasa hivi hata wakiishia robo finali it's very fine for me. Sasa ukitazama
Kwa nini wakiishia robo finali it's fine for you?
Nani aisha robo finali?
Young Africans,
Ah, wapi amefeli big time.
okay,
Ha?
Yanga akiisha robo finali amefeli big time.
mimi kwa upande wangu hawajafail big time. Umeuliza why? Kwa sababu hawajawa na huo mwendelezo. Umeona, wamekwenda yes, shirikisho walifanikiwa wakafika finali, wamekuja kwenye ligi ya mabingwa wamefika robo finali.
Wa kuifika hiyo robo
Imagine tulikuwa tunazungumza kwamba ni mara ya kwanza baada ya miaka 25.
25 ilikuwa ishapita.
Ehe, sasa watakapo tena kuwa consistent wakafanikiwa tena kufika robo finali, bado ni hatua wamefanya. Then baada ya hapo in the next seasons tunaweza tukaanza kuwaomba, okay, this time Young Africans tuna expect kwamba mfike nusu finali, labda watakuwa wameretain aina ile ya wachezaji, kikosi ni kile kile, labda wamemove na benchi la ufundi lile lile. Lakini sasa imagine changes ambazo wamekuwa nazo hapa hasa la benchi la ufundi, lakini wamejitahidi kuretain wachezaji na kuongeza wengine kadhaa. Sidhani kama wana deni kubwa kiasi hicho. Deni lao ambalo ni haswa deni, yani hapa inabidi wafe na MC Alger waweze kufika robo finali. Yani itakuwa ni ajabu, msimu uliopita mlikuwa talk of the town Africa, almanusura mwende nusu finali, then this season mnaishia kwenye hatua ya makundi. Kidogo inaweza ikashtua, lakini kama mkiweza mkapiga hatua mkasogea tena hatua ya robo finali, it's very fine for me.
Sasa
Lakini then baada ya hapo ndo mnaweza mkaanza kudaiwa kwamba okay, we need you nusu finali, we need you to the finals, we need you to win the trophy.
kwa timu ambayo haikuwa imefanikiwa, imekaa miaka mingi 20 na ikiwa haijafika hata hatua ya makundi, wakaja wakafika kwa mara ya kwanza, wakavuka wakafika robo finali.
Ndio, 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 ndio.
Msimu wake wa pili kwenye michuano hiyo hiyo Akajipapatua akavuka makundi akaingia tena robo finali, sio failure kwa timu, kwa sababu hata ukiangalia timu ambazo zimefanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa ziliingia mara kwa mara zikagain. Hata ukimsikiliza rais wa club ya Yanga msimu mwaka jana wakati wanaenda kujipapatua kutafuta kuingia nusu, alizungumza kwamba wao malengo yao ya kwanza yalikuwa ni kufika hatua ya makundi kwanza, kuvunja mwiko ambao muda mrefu ulikuwa haujavunjwa, lakini baada ya kuvuka ndo wataangalia malengo mapya, kwa sababu lazima kwanza uweze kujua soka la Afrika linachezwa vipi.
Yeah.
Soka la Afrika halichezwi tu kiufundi uwanjani peke yake, na ndio maana kila siku unakuta kuna timu zimepigwa faini, mara kuna kuingiza mashabiki, mara sijui kuna wamegundulika, sijui kuna vitu visivyokuwa vya kimichezo, yani kuna lina vitu vingi ambavyo unatakiwa uvijue lakini pia yes, hata kutengeneza wachezaji wako pia kisaikolojia, ili ujue kiasi gani unaweza kuhimili mikiki mikiki na kuhakikisha kwamba dakika 90 za uwanjani haziathiriwi na chochote cha nje ya uwanja.
Vya kisaikolojia kucheza na
Kwa hiyo kwa Yanga kuto kama hatovuka hatua ya nusu robo kwenda nusu, bado hatokuwa yupo kwenye kundi la failure. Lakini Chisano kwake anasema ni failure kwao. Hebu tuambie wewe sababu yako ni nini?
Ngoja tupe kidogo kabla sijaja kiufundi mabadiliko yaliyokuwepo na namna gani ambavyo Young Africans wanaweza wakafanya vizuri msimu huu.
Young Africans timu yao isipocheza nusu fainali msimu huu wa ligi ya mabingwa, sioni kama Yanga wao wenyewe watajiona wamefaulu. Mimi naona kufaulu kwa Yanga ni kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ninaamini Yanga wana kikosi cha kuweza kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Of course kwenye mashindano hakuna timu rahisi, lakini nikiangalia kikosi chao Young Africans, wachezaji walionao, fighting spirit walionayo, ubora wao, Young Africans wanaweza kuwapeleka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ikitokea Yanga hajaenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, mimi kwangu nitahesabu amefeli, kwa sababu nawaona wanayo timu ya kucheza nusu fainali. Ubingwa siwezi kuwaweka huko, japo inawezekana, kwa sababu kuna wakati timu inawezekana kwenye mpira bahati ipo, inawezekana mkawa mna ubora na mkawa mna bahati, mkaenda moja kwa moja mpaka fainali, mmechukua. Lakini kwenye swala la ubora wa kushindana, Yanga wana timu ambayo inaweza kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa na wana uwezo wa kufika nusu fainali. Msimu uliopita Yanga ametolewa na Mamelodi Sundowns kwenye penalty shootouts, kwenye mikwaju ya penalty. Tena hapo tunasema kulikuwa kuna controversy ya goli lililokataliwa la Stephane Aziz Ki. Sasa unatakiwa uangalie tu kama msimu uliopita Yanga ilicheza na Mamelodi Sundowns, haina Pacome Zouzoua, ilikuwa haina ya Okwasa Toula. Alafu Yanga ile ukiangalia ilivyokuwa inacheza haikuwa pia na typical mshambuliaji wa kati kama ambavyo sasa hivi wanaye Prince Dube. Mimi unaniambiaje Yanga msimu huu ikicheza robo finali ni mafanikio? Yaani Yanga ishi robo finali ni ete mafanikio? Asla. Yanga anatakiwa acheze nusu finali msimu huu kwa sababu kikosi wanacho, wachezaji wenye ubora wanao, uwezo wa kushindana wanao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua mechi wanao.
Sasa
Kwenye hizi mechi za ligi ya mabingwa unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kama alichofanya Aziz Ki juzi kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. So mimi Yanga nawaona nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Hebu ngoja kwanza, hili jambo halijaisha.
Kijana, usikubali ndoto yako ya kupata elimu ya sekondari ife. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa sasa inaandikisha.
Ehe.
Kuhusiana sasa na kiufundi, tulianzia na namna ambavyo Young Africans anachokihitaji.
Ndio.
Sasa tukija kwenye kiufundi, yes, kuna mabadiliko makubwa kati ya Young Africans ya msimu uliopita na msimu huu. Mabadiliko yakianzia kwanza kabisa kwenye aina ya usajili ambao umefanyika. Kuna usajili ambao umeongezeka, lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi zaidi, kwa maana ya kwamba usajili wa kuongezeka, ameongezeka hapo Prince Dube ambaye amekuwa akipata nafasi moja kwa moja, lakini tunakuwa tukimuona akiingia na kutoka Duke Abuya, bado hajawa moja kwa moja kwamba utamuona kwenye kila mechi, lakini Ramovic toka amekuja ameanza kumtumia Kibwana Shomari ambaye alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha vimebadilika ndani ya kikosi, lakini pia kimbinu, mchezaji kimbinu mwalimu ameweza kuhakikisha kwamba kwanza timu inakuwa na uharaka wa kufika eneo la mwisho. Kwa namna gani? Ametengeneza space kubwa kati ya eneo moja na eneo jingine. Ina maana Itahitajika kama kuna space kubwa, nafasi, I mean ile between the lines, kuna nafasi kubwa kati ya eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, inakuhitaji upige mipira mirefu ambayo itakuwa moja kwa moja inafika eneo la mwisho, watu ambao tayari wamefanyaje, wamesogea juu. Lakini pia amekuwa akitumia maeneo ya pembeni, si kupiga cross. Yani wachezaji ambao wanatokea pembeni wanapopata mipira sio kwamba wanapiga cross. Mara chache utaona labda itokee wing back amekuja kupiga cross, mara nyingi anataka wakati na kuingia ndani. Sasa wanapokuwa wanaingia ndani, wanaongeza idadi ya washambuliaji na kutengeneza nafasi rahisi ya kuweza kufunga. Tazama aina ya mabao ambayo Pacome aliweza kufunga kwenye mchezo wa ligi kuu hapa. Michezo, magoli mengi alikuwa yanaingia ndani ya box, anamkuta kwenye nafasi, anaweka mpira ndani ya kamba. Why? Kwa sababu hawapigi zaidi cross, ni unaingia, unalazimisha, unapiga vipasi, anamkuta mtu kwenye njia, anaweza kufunga, kitu ambacho kimekuwa kikiwalipa. Lakini pia aina ambavyo wanapiga pasi za haraka haraka kufika eneo la mwisho pia imeweza kuwa ikiwalipa. Kitu ambacho kinaweza kikawa ni disadvantage ni namna ambavyo mipira ile inakuwa intercepted. Lakini kuelekea mechi dhidi ya MC Alger, nafasi kubwa ya kupata ushindi ni kwa sababu kwanza home advantage. Ndio mashabiki wa Young Africans wamekuwa ni wazito kufika uwanjani, lakini kwenye mchezo kama huu, mchezo ambao una mahitaji makubwa, I expect kuona full house kama ambavyo ilikuwa kwenye mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho finali dhidi ya Usma, uwanja ule ulijaa. Kwa hiyo I expect this kwa sababu huu ni mchezo wa maamuzi. Sasa home advantage itaweza kuwalipa Young Africans. Namba 2, spirit ambao wanayo Young Africans, yani kama wachezaji wana spirit kubwa, wana matamanio makubwa, na mara nyingi ambavyo wamekuwa wakihitaji hicho kitu, tumekuwa tukiona ni kitu gani ambacho wanakitoa. Imagine mechi dhidi ya walicheza kule Tunisia, wakampiga mtu bao 1-0, wakaweza kuvuka hatua ya makundi kombe la shirikisho. Lakini pia ukitazama mechi ambayo walicheza dhidi ya CR Belouizdad, walikuwa wanahitaji matokeo mabao 4, imagine waliweza kuyatafuta na kuyapata. Ugenini dhidi ya Usma kwenye fainali ya kombe la shirikisho, walikuwa wanahitaji ushindi kwenye ule mchezo, walipambana wakapata walau ushindi wa bao 1-0 ugenini na mashabiki walikuwepo. Kwa hiyo wanaonesha kabisa spirit, wakihitaji kitu wanaweza kukipata. Kwa hiyo ile home advantage spirit waliokuwa nayo, lakini pia winning mentality ambayo wamekuwa nayo kwenye mechi za hivi karibuni, unaona kabisa njia ni nyeupe ya wao kuweza kupata ushindi kwenye huo mchezo. Na kumbuka mchezo huu hauna masharti, ushindi wowote wanafanikiwa kuvuka. Kwa hiyo mimi ninawapa nafasi kubwa ya Young Africans kuweza kuvuka na kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa, kuna pesa isiyo na idadi ambayo inakwenda kutoka kwa washindi 30 ambao wanakwenda kujishindia kwenye nusu saa ya tatu, kwa maana ya saa 1 na dakika 58 ndio muda ambao nitakwenda kutoa pesa isiyo na idadi. Yaani unakuta umeshinda na hujui ilikuwaje mpaka ukashinda. Kwa hiyo kuna 100,000, kuna 200,000, kuna 300,000 ambazo zitaingia kwenye simu za washindi 30 ambao watajishindia.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umecheza na hujashinda, huu ndio muda wa kwenda kushinda ili upate hiyo pesa isiyokuwa na idadi. Hii ni bonus kutoka kwa Mshua ambayo itakwenda kutoka saa 1 na dakika 58, muda sio mrefu. Kwa hiyo shiriki kwa kwenda kutuma hela yako, buku yako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaweke kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Nenda kaweke namba yako ya siri, utabonyeza nambari 1 kuthibitisha kwamba umecheza na unahitaji kuweza kushinda pesa kutoka kwa Mshua. Hivi tu hatukumsikia Ally Kamwe.
Yeah.
Okay, tumsikie pia yeye akiweza kuongea na wananchi wake kwa maana ya mashabiki wa Young Africans.
Furaha ya mwisho ya Young Africans ni kwenda robo finali. Leo tumeshamaliza shughuli ya hapa na hatuwezi hapa kumaliza hapa tukawa tuna
Simba. Lakini jambo langu kubwa, watu wengi Chisano wanaona Simba keshamaliza, lakini kwangu mimi nikitazama kuna advantage mbili ambazo Simba wanatakiwa kuzitazama. Ya kwanza ni ya kuongoza kundi, ya pili ni ya kupata nafasi, kwa sababu ukiongoza kundi huwa naona kuna ukiwa unacheza mchezo wako wa pili nadhani wa robo finali unacheza ukiwa nyumbani, kama kumbukumbu zangu zipo sawa.
Sahihi. Nafikiri advantage ambayo ni muhimu, mimi hiyo advantage ya Simba akimaliza wa kwanza atacheza labda na wa pili wa kundi fulani, alafu utegemee wa pili atakuwa mwepesi. Hivyo sio vitu vya kuvitegemea kabisa. Unaweza ukapewa wa pili kwenye kundi na akakusumbua.
Nilikuwa naangalia timu zilizofuzu kabla ya kufika mchezo wa mwisho. Kuna Berkane pale, kuna USM Alger. Angalia mpaka hapo tumeguna timu mbili.
Wewe unaona Mamelodi msimu uliopita walimaliza wa kwanza kwenye kundi lao. Yanga walimaliza wa pili kwenye kundi. Walipokutana Mamelodi dakika 180 hawajafunga goli.
Moto uliwaka.
Kwa hiyo upinzani ambao Mamelodi aliupata kwa Yanga msimu uliopita ni mfano dhahiri wa timu ambayo ilimaliza wa kwanza na ilimaliza wa pili. Eti ukakaa ukategemea kwamba wa pili wa kundi fulani huko nitapata kibonde, uongo. Unaweza ukapata wa pili ndo akakuchomoa kwenye mashindano. Mamelodi msimu uliopita katolewa ulimi na Yanga, kahema mpaka nyumbani kwao, na bila ile controversy ya goli la Aziz Ki pengine Mamelodi angeondoka kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo usitegemee bwana mimi nimalize wa kwanza ili nicheze na timu ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye kundi fulani. Hapana.
Sasa kwa mfano kwa ligi ya mabingwa TP nani Al Ahly mpaka sasa hivi iko nafasi ya pili.
Advantage inayoiona
Kwa hiyo timu nyingine iseme nimalize wa kwanza nikutane na Al Ahly.
Kutana nao wakuone.
Ukutana na Al Ahly unataka wewe?
Ehe, advantage ambayo unaiona?
Advantage ambayo naiona Simba wanaweza kuitumia wakiwa wa kwanza, ambayo mimi kwangu ndo naiona iko reliable, ni wao wakimaliza wa kwanza kwenye kundi Simba, robo fainali wataanzia ugenini, mechi ya kwanza, mechi ya mkondo wa pili wanamalizia nyumbani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwangu mimi ndo naona vinaweza kuwa advantage. Kuna raha wewe ukiwa unamalizia nyumbani, kwa sababu utacheza ugenini kwa discipline nzuri, unajua nikija nyumbani nitaumaliza mchezo. Ingawa na hii nayo sasa hivi isije mtu ikampanda kichwani sana akajisahau. Mpira wa Afrika sasa hivi umeendelea sana. Tumeona Yanga kafungwa na Hilal Omdurman hapa hapa Dar es Salaam.
Nyumbani kabisa mbili kavu
Yanga yuko nyumbani 2-0. Sasa unatakiwa upige picha tu kwamba kila kitu kina faida na hasara.
kwa Kabichi.
Ukimaliza wa kwanza, faida yake ndio hivyo, utacheza na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili, ambayo hii mimi kwangu nimeiona sio faida bwana. Unaweza kukutana na wa pili mgumu na ndio akakutoa. Lakini unaweza ukapata nafasi nyingine. Faida ya pili, ukimaliza wa kwanza kwenye kundi lako, utaenda kuanzia ugenini mechi ya kwanza, mechi ya marejeano unarudi zako nyumbani unamaliza. Kwa kama wewe kweli unajidhatiti, nyumbani kwako huna baya, nyumbani kwako hatoki mtu kweli, basi ni vyema uanzie ugenini umalize nyumbani. Na so far nikiwaangalia Simba kwenye msimu huu wa mashindano, mechi mbili za nyumbani zote wamepata matokeo mazuri. Bravos de Maquis alikufa goli 1 hapa, Sfaxien hapa alikuja akafa goli 3-1. Kwa hiyo Simba ukiangalia kwenye trend yao ya mechi mbili za nyumbani kwenye kombe la shirikisho zote wameshinda. Mechi watakayokuja za hapa dhidi ya CS Constantine, kama watashinda, maana yake Simba atakuwa mechi tatu zote za nyumbani ameshinda. Kwa hiyo hata akiwa wa kwanza hapa anajidhatiti kwamba mimi nina uwezo wa kushinda nyumbani. Sasa nimewaona hata wale Al Ahli Tripoli walikuja hapa kwenye mechi ya playoff, walifia hapa wale vizuri tu. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa rekodi ya Simba ilivyo msimu huu, mimi sitaki historia hapa, nataka msimu huu tu, trend yao Simba ni nzuri. Kama watamfunga CS Constantine, Simba akienda kuwa wa kwanza robo fainali atacheza mechi ya kwanza ugenini, ya pili atamalizia nyumbani, ambako naamini Simba atakuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Constantine.
Sawa, pesa ipo kutoka kwa Mshua.
Dakika zimebaki 4 tu, dakika 57 bila mbwembwe wala ngendembwe.
Ndio.
Tunaichezesha draw na wale ambao wamezoea kuwekeza kidogo kidogo kwenye kibubu, ndugu yangu endelea kuwekeza, lakini chomoa buku moja tu, njoo uchukue pikipiki kufanye upate mtaji.
Ndio. Oho. Sawa, Gift, nirejee kwako.
Ndio.
Simba inapozungumzwa michuano ya CAF, kuna uzoefu wao ambao wao wanao na always wamekuwa wanaonyesha huo uzoefu wao.
Yeah, sure.
Lakini tunazungumza kuna sehemu ambayo imekuwa ni kama wanagoti, yani ni kama kuna sehemu ikifika tairi zile zimewekewa vizingiti, gari yao inashindwa kwenda mbele, inaishia kwenye hilo eneo. Ni nini ambacho Simba wanapaswa kukifanya ambacho kitakuwa ni kizuri kutoka hivi sasa, wakapata matokeo dhidi ya Constantine, wakaja kupata matokeo kwenye mchezo wa robo fainali, wakavuka na kwenda kuvunja rekodi ambayo kwa timu za Tanzania Young Africans ndio wameweka rekodi ya kufika kwenye hatua ya nusu fainali?
Fainali kabisa Young Africans walifika kwenye kombe la shirikisho.
Yes, hatua ya fainali, yes.
Kwanza kabisa nilianza na kuzungumza kwa watani wao Young Africans. Nilisema sio, yani wakifika robo finali it's fair enough for me. Kwa Simba Sports Club they have to make it to the final. Yani inabidi wafike finali kwa sababu kwanza wamekuwa na uzoefu mkubwa kwenye ligi ya mabingwa ambapo mara nyingi wamekuwa wakiishia robo finali, ambapo they have to make it. Wakitokea wameshiriki kwenye ligi ya mabingwa ni kufika nusu finali. Kama unadaiwa nusu finali ya ligi ya mabingwa, it means unadaiwa finali ya kombe la shirikisho kwa namna yoyote ile, na ikiwezekana waweze kutoa ubingwa. Sasa shughuli inaanzia wapi? Shughuli inaanzia kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya CS Constantine Hapa nyumbani. Yes, inaweza isiwe na mantiki kubwa, lakini they have to win and make sure wanaongoza kundi, kwa sababu ukitazama kwenye makundi mengine kule utamkuta Berkane anaongoza kundi, utamkuta USM Alger anaongoza kundi, lakini utamkuta Zamalek anaongoza kundi. Sasa you can imagine ukibaki nafasi ya pili, kwa hiyo una nafasi kubwa ya kuweza kukutana either Usma, either Zamalek, either Berkane, timu ambazo zimekuwa na uzoefu mkubwa na ni timu ambazo zinaweza zikawa ngumu. Lakini ukija timu kama Jaraaf ambaye inashika nafasi ya pili kwenye kundi B, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajaribu kubato nayo. Stellenbosch imekuwa bora kwenye vipindi hivi, lakini unaweza ukajaribu kubato nayo. Ukija kwenye Al Masry wanajaribu kurejea kwenye ule ubora ambao walikuwa nao, lakini bado unaweza ukajaribu kubato nao. So kwa namna moja ama nyingine Simba wanabidi wajitahidi washike nafasi ya kwanza. Either way hizo timu ambazo zitokee labda na zenyewe zipande juu, lakini naona nafasi ya Berkane kumaliza wa kwanza pale kashamaliza. Naona nafasi kubwa ya timu ya Zamalek kumaliza nafasi ya kwanza. Lakini kitu kingine amekizungumza kwa uzuri kabisa Chisano, Simba anapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani anakuwa ni bora zaidi. Sasa hivi amekuwa bora hata anapokwenda ugenini, anatoa mechi ambayo kidogo inafurahisha. Tazama alivyocheza dhidi ya Bravos, aliweza kuondoka na sare unexpectedly, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao wanauhitaji zaidi Bravos, lakini amekaza, amepambana, ameondoka na sare. Kwa hiyo sasa atakapokuja kucheza mchezo wake wa ugenini, regardless na aina ya matokeo ambayo atayapata kule, imagine amekwenda Simba, amepambana, amepata sare let's say. Kwa hiyo anapokuja hapa nyumbani kidogo kuna urahisi, kwa sababu anajua kucheza michezo hii hasa anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza inabidi kianzie hapo, lakini after that kama akiwa amefanikiwa kwenye engo hiyo, basi atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kukutana na timu ambayo kwanza ni kidogo ambaye anaweza akabato nayo, na pili akianzia ugenini akaweza kupambana nao. Let's say amekutana na Jaraaf, hawana uzoefu kiasi hicho kwenye kombe la shirikisho. I believe kwamba ugenini Simba anaweza akapambana kuweza kupata walau hata sare, then anakuja kumaliza kazi hapa. Lakini ukikutana na timu kama RS Berkane, yani huwa kuna ile hali tayari unaipata, kwanza hawa ni Berkane. Yes, niliwahi kuwafunga hapa nyumbani, lakini ni namna gani ambavyo nitaenda kubattle against them. So kitu cha kwanza kinaanzia kwenye mchezo dhidi ya CS Constantine, ambapo Simba kwa namna yoyote ile inabidi ashinde, kujiwekea heshima, kwanza kumaliza kundi akiwa nafasi ya kwanza, baada ya hapo kuweza kuwa na urahisi kuelekea hatua ya robo finali, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Simba inabidi aweze kupambana kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Sasa namna gani ambavyo anaweza kufika huko juu na kwenda nusu finali, asibadilishe aina ya uchezaji wake. Mimi nilizungumza kwamba amecheza vizuri dhidi ya CS Constantine, regardless amepoteza. Na mchezo uliofuata alicheza hapa nyumbani dhidi ya Sfaxien, nikasema anaonesha quality kubwa Simba.
Na kila mchezo amefunga goli.
Yaani hapaswi kubadilika. Yes, sasa atakapokwenda kucheza dhidi ya Bravos, sitaki kuona Simba anabadilika. Yes, hakubadilika. Kwanza alienda na kikosi haina kile kile, lakini pia hata timu ambavyo ilikuwa inacheza ni vile vile, kwa sababu kuna muda ambapo ulikuwa unaona kama Bravos wanakuja, lakini ulikuwa ni mpango kazi tu wa namna ambavyo Simba wameamua kucheza ule mchezo. Good thing ni kwamba waliweza kupata bad thing ni kwamba waliweza kuconcede bao la mapema, lakini hiyo haikuweza kuwapoteza na kuwaondoa kwenye mchezo, waliendelea kukaza. So wakiendelea na rhythm hiyo.
Kwanza. CHONI Kauta.
Kautaka, choni kautaka, choni kautaka.
Choni Kauta.
Ehe, ikitokea
Endelea sasa mjomba.
Yeye bana mnanichekesha.
Huyo Choni amejilipua
Ikitokea Simba ameishia nafasi ya pili kwenye mchezo huu, yaani akishindwa kushinda akaishia nafasi ya pili, na hata akipata sare akaishia nafasi ya pili.
Ndio. Ehe.
Hii swala hii sijui wimbo sijui wanavyomuita mwaka robo itaendelea pale pale.
Gift
Kwa
Wewe bwana.
Choni Omlangila huyo.
sababu gani?
Zamalek si mwepesi kwenye hii michuano ambazo naziwezi, yani zinabaki pale pale, yani hata walio wa pili wafanyaje?
Yani manake kuna timu ambazo tayari ziko nafasi ya kwanza kwa uhakika.
Kuna timu tatu tu ambazo ana uwezekano wa kucheza nazo.
Washinde. Yani Zamalek, Usma na nani
Kuna Zamalek
Na Berkane.
na Berkane.
Sasa kwani Usma si Usma kacheza na Yanga juzi tu hapa? Usma si kacheza na Yanga juzi.
Sasa haya alivyocheza na Yanga nini kilitokea? Si alimchapa?
Kwa matuta.
Hivyo vyote vile, si ndio hiyo kibabe? Tena hivyo hivyo.
Ilikuwa ni goli la nani?
Ah, goli la
Hivyo hivyo.
La ugenini,
ugenini.
La ugenini, si ndio hivyo sasa?
Goli la ugenini.
Ndio wanasema sijui tumetoka kiume kibabe. Hivyo hivyo. Si kwa Simba mara ngapi dhidi ya Wydad ile si alitoka hivyo hivyo kibabe, dhidi ya Orlando Pirates hivyo hivyo kiume.
Wewe bwana.
Kwa hiyo unaweza ukakuta akijichanganya kidogo.
Ndio, ndio.
Kwanza anaanzia hapa Mkapa. Ten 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 ten, labda anakaza, anashinda 1-0.
Wewe.
Shughuli inaenda kule sasa. Kwa hiyo inabidi Simba kwa yani mimi ninachokiongea hivi ni kwamba ninachomaanisha huu mchezo dhidi ya Constantine ni
Ndio.
amalize.
muhimu kuliko wanavyofikiri. Inabidi waende wakachukua alama tatu, wamalize wa kwanza, then wasubiri wakina Jaraaf wao, wakina Al Masry, wakina Stellenbosch wakapambane nao.
Ko Gift wewe Simba, yani Simba umuoni kama ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikawa hatari katika timu zako tatu. Hiyo Simba, yani wewe kwenye rank Kwenye renki pale sasa hivi kwenye hatua hii Berkane yupo juu, Usma yupo juu, Zamalek yupo juu, alafu Simba ndo anafuatia.
Ndio. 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 Kwa Simba nafata. Yes, kwa sababu gani? Kumbuka atabidi aanzie hapa nyumbani atakapokwenda kukutana na hizo timu. Yaani hapo kuna ugumu. Yaani unaweza ukawa unaona akianzia hapa labda atashinda mabao matatu. Unajua mchezo wa kwanza unakuwa una vision ya moja kwa moja. Na hawa Waarabu wanajua watakuja hapo watalalala. Yaani hata nikirudi kwa mwenzetu huyu ambaye anakwenda kucheza hapa Jumamosi, Young Africans kwenye ligi ya mabingwa.
Mtaje jina tu. Ndio.
Yaani hawa watu kulalalala kufanyaje nini? Yaani wanajua namna ya kubuy time wanapokuwa wapi ugenini. Kwa hiyo hiyo kidogo ndio inaweza ikawa changamoto.
Sasa kama wewe unajua wana buy time, kwani Simba sinao tayari watakuwa wameshajua?
Wameshaji.
Alafu Simba hata kwenye mechi ya Bravo mbona walibuy time pia.
Sasa hata kama unajua utafanyaje sasa mwenzio ana buy time namna hiyo utafanyaje?
Ndo unafanya mbinu na wewe una
Unapambana, umecheza mpaka dakika ya 40 hujapata bao. Zile dakika 5 za kipindi cha kwanza wanazitumia vizuri, imepulizwa filimbi.
ndo tunafunga mwishoni kama Simba.
Unarudi pressure, Na haya makosa ya Chef Endo Malone, amejichanganya dakika ya ngapi?
Huyo ni Gift CHONI, chambuzi la soka, tangazaji la soka, second com, kocha wa mpira, mzee wa mbwembwe, yeye na
Ameconcede.
Siku hizi wanamuita CAF commentator.
mziki, mtu wa mapenzi, yani kila kitu yupo. Leo utayaoga. Bwana, tugeukie taarifa nyingine za kimichezo.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Kwingineko ndio sehemu ambayo tupo mwanamichezo sasa hivi tunakwenda kuzitazama taarifa nyingine ambazo zimegonga ama zimetikisa kwenye nyuga mbalimbali za viwanja, na tukianza pale Zanzibar ambapo kikosi cha timu ya taifa.
Ndio.
Sema Zanzibar, Pemba, vile kisiwa cha Pemba,
Na nilisema mapema kama mnakumbuka.
Aha.
uwanja wa Gombani.
Chisano unakumbuka hadi mkoa mnaniambia sijui kule na kule ni mbali eh?
Ndio.
Mimi niliwaambia mapema kabisa mimi ni Zanzibar Heroes kwenye Kombe la Mapinduzi.
Kisa imeshachukua.
Mkoa mnaniambia eti kule sijui ni mbali. Kumbukeni bana nyewe wenyewe.
Sasa wewe ng'ombe.
Kule eti huwezi kuvuka maji sijui kutoka kule mpaka uje kufika Dar es Salaam mpaka uje kuvuka maji mbali. Lakini mimi nilishaona kitu.
Sasa kutoka Unguja tu kwenda Pemba ni shughuli.
Kwa hiyo timu niliyoichagua imefanya vizuri.
Unaona ukitoka Dar mpaka Unguja na mwingine akiwa anatoka Unguja mpaka Pemba.
Ndio.
Wewe ukitoka Dar hapa saa 1 unaweza kufika Unguja saa 2:30, saa 3. Ila yule anayeenda Pemba anatokea Unguja kwenda Pemba. Yaani wewe unatoka Dar unaenda Unguja.
Na muda.
Muda mmoja mnatoka. Wewe unaenda hadi Unguja. Unaenda sehemu unakaa unakunywa chai, supu, unashiba.
Bado watu hawajafika.
Unalala masaa 2, unapanda boti tena unatoka Unguja kurudi Dar. Yule anatoka Unguja kwenda Pemba hajafika.
Bwana, punguzeni kwanza sauti.
Sasa hiyo wewe unatoka Bukoba ukashabikia Zanzibar jamani, jamani.
Hivi sasa mbona nashabikia wakina Man U wako huko mbali?
Eti.
Sasa hivi mmeshawaona?
Man U ni klabu. Hiyo tunazungumzia timu ya taifa.
Sasa wote tupo ndani ya nchi moja.
Si nimeichagua, wote tupo ndani. Unaweza ukachagua uende huko au uende huko. Mimi
Sema
Hapana.
nimechagua Zanzibar.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwenye CHAN, kwenye Mapinduzi wamekuwa Kilimanjaro, wamekuwa Zanzibar Heroes. Mimi Kilimanjaro nishaona wana mambo mengi nikawakataa. Kwa hiyo nikaingia zangu wapi? Zanzibar Heroes.
Bora hata ungekuwa mweupe kidogo wangekuelewa watu wa Zanzibar.
Na tumekwenda kushinda.
Ila kwa